Leo hii wakazi wa jiji la Nairobi hawakutatizika kwa usafiri, hasa wanaokaa katika barabara ya Thika baada ya wahudumu wa matatu kukomesha mgomo wao. Jana wahudumu hao walitatiza usafiri jijini kote wakisusia ada mpya za maegesho zilizobuniwa na kaunti ya jiji. Lakini katika kila barabara siku ya leo hakukushuhudiwa msongamano wa utata wa usafiri.
Hii mgomo ya jana, mimi naona waligoma, walifanya vizuri kugoma. Mimi si kugoma, nilikuwa job. Na kazi jana ilikuwa smart sana. Ile basa nilipata ilikuwa basa mzuri jana, bila wala pesa mingi, sio kama siku ya kawaida. Sasa leo magari zimeamuka mingi, watu hata hakuna.
Lakini nje ya jumba la mikutano la kimataifa la KICC, magari haya ya teksi yalikuwa yamewekwa hapo, sababu ikiwa walizuia barabara hiyo jana, hasa katika mzunguko ulio mbele ya mahakama ya juu.
Tutang'oa manamba za hizi magari ndio mtu apply upya, na mimi nataka kukuambia tutaketi na stakeholders na hizi magari hazitatumika tena kama taxis.
Baadhi ya madereva walifikishwa mahakamani na kushtakiwa kwa kosa la kuzuia barabara.
Wakuwe wavumilivu, hiyo maneno itaangaliwa, sababu gavana tayari amesema iangaliwe. Lakini ikiangaliwa lazima ifaidi watu wote, iwezi iangaliwe kwa watu wachache au wawili.
Ama kwa kweli ada hizi mpya zimezua mkwaruzano baina ya serikali ya kaunti ya Nairobi na wahudumu wa matatu pamoja na teksi, huku wakimnyosha kidole cha lawama nahodha wa Nairobi Daktari Evans Kidero. Lakini je, walikuwa sawa kufanya hivyo?
Gavana yeye hawakumpatia hata notice ya kusema wanagoma. Na kitu ingine gavana alikuwa ameshaamua, amewambia toeni magari kwa barabara mkuje tumalize hiyo maneno.
Suala la ada hizi zilizopitishwa na bunge la kaunti ya Nairobi lilijadiliwa katika bunge la seneti hiyo jana, na kiongozi wa walio wengi katika seneti Kindiki Kithure anatarajiwa kutoa ripoti wiki ijayo Jumanne.
Why the Nairobi County government has increased the parking fees by over 200%.
Victor Wetende, Citizen Nipashe.